Inakuwaje? Nite Eric Mukabwa, na leo tuko maeneo ya bado Vihiga. Tumekuwa hapa na ndugu yetu na tumeleta mama. Usisahau pia tuko na Pashwa TV, Pashwa Television. Ni mwanangu wa nguvu sana ambaye tunatembea naye nikikuja maeneo ya Western, na bado tunapiga story. Tuko bado kwa familia ya Jose ambaye alitoka na wanaye hapa na mkewe wakaenda pale Mombasa ama ukipenda Shakahola. Na ni vizuri tu kama mama anaweza tuelezea yeye habari zilimpataje, na wakati alikuwa anasikia mambo yakikimbia mitandaoni Shakahola Shakahola, akasikia mwishowe mwanaye ako pale na wajukuu wake pia wamepotelea mahali pale. So kwake yeye anaweza kuwa ana la kusema kama mama mzazi, kwa sababu kila siku tunasema uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Mama, habari?
Nzuri sana.
Uko namna gani?
Mimi niko sawa. Lakini nina huzuni na mtoto wangu.
Tuambie, wakati ulikuwa unasikia mambo ya Shakahola na mwishowe ukapata ripoti kwa wale maafa ya Shakahola, mwanao pia yupo, hizo habari wakati zilikufikia kama mzazi ulihisi namna gani?
Mimi sikujua mtoto wangu ako Shakahola. Nilikuwa nafikiri tu mtoto wangu ako hapa, kwa maana nilikuwa napika simu tunazungumza na yeye. Napika simu anaitika na tunazungumza na yeye. Sikujua penye yako. Nilisikia mambo ya Shakahola nikaona watu wa Shakahola ndio hawa. Tena nikamuuliza, unasikianga hiyo mambo? Umejua huyo Mackenzie ameshikwa? Sasa na wewe uko wapi? Niko hapa. Siko huko. Na ilikuwa tarehe 21 ndio nilisikia mwezi wa 6.
Wakati ulisikia mwanao amefariki, ilikuwa imechukua muda gani kama hamjaongea naye?
Ilikuwa wiki mbili.
Kama hamjazungumza?
Wiki mbili sijazungumza na yeye. Ndio nikasikia, mama, ule mtoto wako anaitwa Joseph Juma Buyuka amekufa. Hata sikuwa na nguvu. Na kuanzia saa hiyo mpaka leo sijui vile atafika hapa.
Joseph alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na watoto watano na mke wake alienda huko na Joseph na mke na watoto watano mpaka saa hii.
Labda kwa watu wengine wanaweza kuwa wamefichwa habari za watoto na mke wa Joseph. Kuna mtu amekuja akakwambia, mama, kuna hizi habari za kuhusu watoto wa Joseph na mkewe, lakini
sijasikia chochote.
Okay.
Joseph ndio mzee na huyu kijana wake walienda huko wakamuona kama amekufa. Alionekana mwenyewe amekufa. Lakini watoto na mamake sijawaona, sijawasikia.
Vile tumeingia hapa, tumetukaribisha vizuri, kwanza asante. Na kabla sisi hatujakaa chini, uliomba kwanza. Wewe unaamini kama kuna mtu pale nje kupitia maombi yako anaweza kuja kusaidia hii hali yenye uko sahi, na labda akikuja kusaidia ni yapi unaona yamekuwa magumu sana anaweza ingilia wewe kama mama useme mwenyewe?
Nimeamini kama mtu nikipatikana huko anaweza kuja kunisaidia, kwa maana mimi sina chochote, sina pali naweza fikia. Nilikuwa na ng'ombe hapa niliuza. Niliuza ng'ombe tena nikauza miti yake kwa shamba yake. Ikatosea shilingi 30 tu. Hiyo 30 ndio tulienda nayo.
Elfu thelathini
30,000 tulienda nayo huko. Na tu kutoka naye huko, tumemwacha huko. Mpaka saa hii sijui ni nani atanisaidia huyo mkijana afike hapa. Sijajua.
Hapa ni Vihiga County na nyinyi wa mama mnamkanga mapema kwenda kupiga kura. Na naamini wewe ulipiga kura. Na wale viongozi ulipigia kura naamini uliwapitisha na wako kwa viti sahi. Labda utuambie kuna kiongozi amekuja hapa akakwambia mama pole na akakwambia kwa hili janga hili na hili tutasaidia?
Yule Mboko. Mtu wangu nilimuona na Mboko. Alinitumia shilingi 500, 5,000. Mboko alinitumia 5,000.
Wabunge, Omboko ni mbunge?
Mbunge wa hapa.
Na governor?
Governor aliniita huko. Akasema hiyo mambo ameijua.
Na huko huko ndiye alipeana shilingi 5,000 akasema enda nazo nyumbani kwa maana hii ni tikiti yenu. Na hiyo mambo niachie. Mpaka saa hii sijui ni lini nimemwachia. Sijui ni lini ataleta. Na mwenyewe anaosea tu pale.
Wewe kama mama labda unaweza kuwa unaambia watu na unajua budget ama gharama yenye unahitaji. Unaweza tuambia ni gharama kuongezea kwa vile kijana amesema ni gharama ya hela ngapi, pesa ngapi unahitaji, na useme namba, na useme namba. Haujajua ni sawa, haina shida. Ni pesa ngapi mnahitaji?
Tunahitaji 150,000.
Ndio mwili kuwa imefika hapa.
Mwili kuwa imefika hapa.
Okay. Labda kuna namba
Lakini nilisikia kama ni serikali itapeana tu pesa kidogo na ifikise huyo kijana Kisumu. Nimesikia hiyo.
Ifikishe Kisumu peke yake?
Itafikia Kisumu peke yake. Ndio nimesikia.
Okay.
Lakini ni mambo tu ya kuzungumza na watu, sijui ukweli. Na mimi sijui serikali yenyewe ni wakina nani.
Before tuongeleshe serikali, kuna namba yenye mtu anaweza piga simu hapa ifikie hapa kwa boma. Unaweza tu angalia kwa hiyo kamera ama unaweza tu soma, ndio mtu akipiga anaweza kukufikia hapa na msaada, ili mambo yakuwe rahisi.
Namba za simu niko nazo. Ndio hizi hapa. 07 5 9 30 78 09.
Rudia tena.
07 79 59 30 78 09.
59 Labda wacha ni wasome vizuri. Ukitaka kupata namba ama hii familia ya Joseph ambaye amefariki na wanaye kupotea na mke wake pale Mombasa, utasoma hii namba 07 59 30 78 09, 07 59 30 78 09, ama ukipenda 0759307809. Hiyo ni namba ambaye unaweza ipata. Hiyo namba ni ya nani?
Ni Ambakwa.
Ambakwa, huyu anaitwa Ambakwa nani? Ni mwanawe? Okay. Labda tukimalizia, unahisi mimi sijakuuliza kitu kuhusu serikali ama kwa wale wadhamini. Wale wadhamini ni wale watu wako na wanaweza kuwa na fedha pale nje na wanataka kupata thibitisho kuwa huyu mama anahitaji msaada. Nafasi yako tuongea. Sema lolote kuhusu msaada wenye unataka.
Sasa msaada wangu nataka tu mtu akipata pesa niletee ama aniletee hiyo mwili.
Akufikishie mwili nyumbani.
Vile mwili itafika tu hapa nyumbani. Ndio nataka hivyo.
Habari za wajukuu umesikia?
Sijasikia lolote kutoka kwa wajukuu yangu. Na hatukufika huko.
Okay.
Tumefika tu kule mochari peke yake.
Asante mama kwa ukarimu. Mungu akubariki sana.
Asante.
Na uendelee na maombi kwa sababu wakati tumeingia mama ameomba sana na nikapenda. So tuendelee na moyo wa kuomba na tunajua Mungu atathibitisha haki zake kwetu.
Mungu yuko atafanya hiyo kazi.
Yeah.
Nimemwachia mimi, sina pali penye naenda. Niko tu hapa kunyumbani.
Okay.
Lakini naomba Mungu awe ndio ataniletea huyo kijana.
Okay. Asante sana.
Asante.
Niite Eric Mukabwa. Usisahau tumekuwa na Pashwa TV. Tuko Bunyore, Vihiga County, kwa boma ya kina Joseph mwenye ameaga pale Mombasa na familia yake bado haijulikani iko wapi, mke wake hajulikani ako wapi, lakini tukipata habari kamili hapa hapa tutakuwa tukiwapasha kwa Eric Mukabwa na Pashwa TV. Kutoka kwangu mpaka kwako, wanasema mkono utoao ndio mkono pia upokewao. Wakati unatoa, kumbuka kutoa ni moyo. Bye bye, bye bye, shalom.